Ndio.
Katika ukurasa namba 3 pointi namba 8.
Mm.
Tambua kuwa usipokuwa karibu na Mungu kwa maombi mengi, basi uko karibu na shetani.
Ndio. Eh. Ndio. Mm.
Hapo ingawa hutataka kuwaza au kunena au kutenda mabaya, utajikuta unawaza na baadaye utaanza kujifariji kwa maneno ya wafu kuwa wote tumeoza.
Ndio. Mm. Mhm. Eh. Ndio.
Warumi 3 mstari wa 10 hadi 18.
Ndio.
Ukisahau kuwa tulikuwa hivyo kabla ya kuja kwake Kristo mioyoni mwetu.
Eh. Mm.
Warumi 3:21 mpaka 26. Na ndiyo maana huamini kinachokutokea, kwani kila joto la jiwe wanalolionja wapagani unalionja, na kila kuteleza wanakoteleza nawe utakuwa ukiteleza.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ndiyo maana mimi huwa nasema kuwa mtu asiye na maombi mengi weka mbali na watoto.
Eh. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Chuma chuma. Nondo nondo. Moto moto. Tumeona kwenye hii nukuu ya kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, hii pointi namba 8 kurasa wa 3, anasema ukikosa kuwa na maombi mengi, kila joto ya jiwe wanayoonja wapagani na wewe utakuwa ukionja. Kuteleza wanakoteleza wapagani na wewe utakuwa. Yaani nilichofahamu ni kwamba hapa anasema kuna kujifariji ambako utakuwa ukijifariji. Na huu ni ukweli kwamba kuna mengi ambayo wakati fulani yanatukuta au yanatokea, tunajifariji. Sisi tumeondoa tu kale ka kusema haya ni majaribu, kwa sababu tumekuwa na lugha mara nyingi ya kusema haya sio majaribu. Sisi hatuyaiti majaribu, tunayaita mapambano, tunaita vita. Hapana mpendwa, sio vita, sio mapambano, wala sio majaribu, ila ni maisha tunayoamua kuishi kwa kuwa na maombi machache. Uchache wa maombi tunayokuwa nayo ndio ambao unatufanya tufike kwenye hiyo hatua ya kukuta tunateleza wanapoteleza. Hapa ametumia lugha nzuri sana, sio tunaanguka. Yaani wewe unajikuta tu unajifariji tu, lakini sijaanguka kwenye mwe, lakini unajifariji kwamba hapana. Kikubwa tunachokuwa tumepungukiwa ni maombi. Mpendwa, sisi karibu sisi wote hiki kitabu kimebaki kuwa ni kitabu tulichowahi kusoma chenye ukweli, lakini sio kitabu ambacho tumekisoma na kukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumekuwa na maneno ya kujifariji. Yaani mahali pengi ambapo hatufanyi sawa sawa, tunatafuta maneno ya kuweka faraja kwamba ni vita, ni mapambano, sio mapambano. Hebu tujaribu kuwa tunachunguza nyuma. Yaani jambo linapotokea au mambo yanapotokea, tu tunajaribu kucheki nyuma kuna nini. Kuna nini kilichokuwa nyuma ya hayo. Lakini kwa asilimia kubwa maombi tulionayo ni machache.
Sana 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 sana.
Maombi tulionayo ni machache. Na kwa uchache wa hayo maombi hatuwezi kufanikiwa kwenye mengi. Kwenye mengi hatuwezi kuyafanikisha. Na ukweli wa maombi yenyewe, hata kama ni kweli yangetuacha hatuna vitu, lakini yangetuacha ni watu ambao watu wanatutamani. Yaani watu wangekuwa wanatuonea shauku. Yaani kwamba hatuna vitu vingi kama vya kwao, lakini wangekuwa wanatuonea shauku. Sasa ndio unaweza kujiuliza kwamba ni wangapi ambao wanatamani kuwa kama wewe yani. Yaani wangapi ambao wanakuambia natamani kuwa kama wewe? Wangapi? Sasa unakuta sisi yani vitu vya kwetu vya kuvitamani, yani ambavyo wao wanatamani kwamba ningekuwa nacho kama cha yule, hakipo. Sisi tunatamani vya kwao. Alafu sisi wenyewe sasa Hatuna hivyo vitu ambavyo ungetamani. Sisi wenyewe hatuna thamani ya kutamaniwa kwamba ningekuwa na kitu, yaani ningekuwa kama huyu, pia hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la maombi, kwa sababu tunaambiwa hata ungekuwa na suruali moja, yani ni mtu ambaye utaona tu watu wanakutamani. Mpendwa, siku ile juma ngapi ile nilipofuafua hapo, siku maji ya Alexi yamenituma kufua nguo zote, ndio siku nilijua hivi kumbe nina nguo nyingi. Unaweza ukajikuta unahisi kwamba wewe nguo ulizo nazo ni chache, lakini hapana, yaani tulivyo navyo ni vingi, ila havina thamani. Na havina thamani kwa sababu ya uchache wa maombi. Maombi ndiyo yanayoweza kuvipa thamani hivyo vitu. Nenda kaangalie viatu, una pea ngapi za viatu? Ukishaziangalia idadi ya pea za viatu ulizo navyo, ndipo utakuja kujua kwamba shida sio viatu, shida ni mimi, shida ni wewe. Kaangalie begi la nguo, una nguo kiasi gani? Unapoanza kuangalia wingi wa nguo ulizo, unakuja kujua kwamba kumbe shida sio nguo, shida ni mimi, shida ni mimi. Tumishi Isaac, nguo unazo nyingi baba, unazo nyingi,
Kweli nimeshinda tuna
ila sisi thamani yetu ni ndogo, ni ndogo. Yaani nikwambie ukweli ni kwamba yule Samia yule Samia kabisa yule, sawa,
Sawa sawa.
Rais.
Samia rais
Aha. Samia Suluhu.
akipanda gari la mzee Mabondo lile ambalo limegongwa gongwa tu kote kote, litapanda thamani lile gari. Lile gari lile litapanda thamani kwa sababu ya mtu. Saizi hakuna mtu ambaye anatamani akalione lile gari, ila watakapokuta yuko mle ndani anapunga mkono anapungia, wote wataenda kuliangalia lile gari. Na hata akishuka kwenye lile gari, atakapokatiza nalo tena mtaani, mzee, lile gari lile, watu watakuwa wanasema ndo lile lilimbeba Samia lile, litapanda thamani.
Mimi nimeleta corona.
Sawa? Lakini ndio nikwambie thamani ya hivyo vitu iko chini kwa sababu ya sisi thamani yetu ni ndogo. Sisi thamani yetu ikiongezeka, hivyo vitu vitaongezeka thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ampendwa, mimi nikwambie tu hata yani hata sijui uwe ni ugali sijui unapika hauna thamani. Ni sisi hatuna thamani. Yaani chakula kimekosa, yani kwamba sio kitamu. Sio kitamu kwa sababu sisi hatuna thamani. Hatuna thamani. Hivi kande kama kande. Kande zile kande zile za kukobolewa. Si wanauzaga sijui 500 kabakuli, si ndio? Hivi unahisi ukiingia hotelini ni 500? Kwa nini? Eneo linakuwa limeshapanda thamani lile. Lakini sio kande zimebadilika, kande ni zile zile. Ila swala ni eneo limebadilika. Soda ile ile ulionunua, unanunua 500, ukifika kule 2000. Kwani imebadilika? Ni thamani ya eneo. Hapa hivi vitu tulivyo navyo sio havina, sio havifai, vinafaa. Ila sisi thamani yetu ndio imekuwa ndogo. Tuongeze thamani yetu. Kinachoweza kuongeza thamani ni maombi. Tukiomba sawa sawa, thamani inaongezeka. Ila tusipoomba, hata wewe mwenyewe unajidharau. Nikuhakikishie kabisa, yani hata